Lakini sasa hivi muda mwingi unachezwa mpira. Kwa hiyo atakayecheza vizuri ndo atakayefanya vizuri. Na timu za sasa hivi ukiangalia, moja tunaiona ni bora kwa sababu timu ambayo imeunganika muda mrefu, imepata nyongeza ya wachezaji hao, na nyingine ni timu ambayo inatengenezwa. Lakini ukiangalia kwa statistics hazipishani sana. Ni timu ambazo sasa taratibu zitaanza kutengeneza majibu kulingana na wao watakavyofanya. Mfano kama Yanga wakishinda mechi ile, mimi ninaamini itaonekana kama mwendelezo. Simba wakishinda mechi hiyo, kwao itakuwa ni morali kwamba sasa timu yetu imeanza kusimama, na ninaamini kwa sababu wote tunaamini sasa hivi kwamba Yanga wana timu nzuri zaidi. Wakishawafunga Yanga wataanza kusema nani mwingine atatufunga, maanake itawasaidia kujiimarisha na kwenda mbele zaidi. Lakini si mechi tena ya kuitabiri kirahisi. Unakumbuka mechi ya Yanga na Simba imepita, watu walisema watafungwa 5, watafungwa 6. Nafikiri mechi umeiona jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo kwenye football ni namna hiyo, na ninaamini wachezaji wa Simba wametoka kufanya vibaya, niamini dhidi ya Coast. Kwa hiyo watakuwa wanataka kujirekebisha nao. Wachezaji wa Yanga nao watakuwa hawataki kudondosha point kwa sababu wanajua hii ndio nafasi yao nzuri kuwapita Simba. Kama Yanga watashinda, gap itakuwa point 5. Kama Simba watashinda, maana yake gap itakuwa point 1. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi atakwenda kuitafuta ile gap. Kwa hiyo itakuwa ni mechi nzuri, mimi ninaamini. Na mambo sio huyu mbovu, sijui mbovu ni nani sasa, na huyu si ni mzuri sana, sijui, lakini mimi ninaamini ni mechi ambayo si vizuri kwenda na matokeo mfukoni.
Lakini kwa namna ambavyo unatizama hii michezo ya dabi, Yanga ni moja ya timu ambayo anapewa nafasi kubwa ya kushinda huu mchezo. Performance yake ni kama imedelay tofauti na Yanga ya mwaka jana. Unadhani tatizo ni nini? Ingizo jipya la wachezaji wengi ama fatigue, wachezaji wamechoka kwa maana wamecheza kwa muda mrefu mashindano mengi?
Wamecheza mashindano gani mimi? Mimi naamini ni mambo ya mpira tu. Mpira kuna kipindi kitu kinakuja tofauti tunavyokitaka. Kwa mimi ninaamini Yanga bado wana timu nzuri, lakini kinachotokea kwa watu, kwa sababu walizoea Yanga zima ishinde 5, na inawezekana watu wamewazoesha hivyo watu, including yale mambo sijui mnaita nini, weekend ya kuforce sijui. Sasa hadi mambo ya nje ya propaganda nje ya mpira, lakini ndani ya mpira Yanga bado wana timu nzuri na si vizuri kuwadharau kwanza kuamini kwamba kiwango chao kimeshuka, lakini hata wao wanaona kuna ushindani. Na kitu kingine ambacho tunapaswa kukisifia, unajua Yanga msimu uliopita wameshinda karibu mechi nafikiri 6 au 7 5-5. Kwa hiyo hawa wanaocheza nao ni watu ambao wanarudi mazoezini na kujipanga na kuangalia, wana makocha wao wanaona hawa wamecheza vipi, hii hapa tulipofungwa 5 na Yanga tumecheza ilikuwaje, makosa yetu yalikuwa ni nini, wanaangalia. Na ukiangalia Yanga mabao yao mengi, ukiangalia fuatilia kwenye mechi za 5-5, ni hiyo lack of concentration ambayo ni dakika za mwisho. Wa Yanga waweza kuwa wanaongoza 1-0 mpaka half time, dakika ya 60 wana bao 2, lakini kuanzia dakika ya 83 mpaka ya 90 wana bao 5. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapoteza ile concentration. Ndio nilikuwa nilichokuwa nakwambia. Watu wanapochoka sasa, uchovu pia unachangia lack of concentration. Kwa sababu mtu anakuwa haufanyi vile vitu kama unavyokuwa 100% fit. Kwa hiyo watu wameenda hivyo vitu labda wamevifanyia kazi, kwa wanaweza kuibana Yanga, lakini Yanga kwa sababu na wao wana ubora wao, wanajitahidi wasitoke bila point 3. Kwa 1-0, 2-1, lakini na mwisho ile paka ya Pamba umeona red card ndio ikabidi tena iwe 4. Lakini nafikiri kama isingekuwa red card kwa Pamba walivyoanza, nafikiri ingekuwa sio hivyo, ingekuwa tofauti. Kwa hiyo kuna kitu watu wamejifunza kwa ajili ya yani Yanga wanacheza namna gani. Lakini haya mambo sasa kwenye dabi huwa hayapo hivyo. Dabi ni uwezo wa timu, mfumo wa timu, uwezo wa benchi la ufundi unaoongozwa na mwalimu, lakini pia mchezaji mmoja mmoja wakati mwingine anaweza kaamua dabi iweje. Kwa hiyo ni mechi ambayo haitabiriki sana, inategemea siku hiyo inachezaje na watu wamejiandaa vipi.
Kwa upande wa Simba, baada ya yeye anaonekana ni underdog, unaiona pressure hiyo itamfanya kuwa comfortable katika mchezo?
Bahati nzuri sana wanakwenda Simba wakiwa na wachezaji wengi wageni ambao wao hawapati ile feeling kwamba ya Yanga kwamba walitufunga mara mbili mara tatu, kwa sababu ikiwezekana wengi hawakuwepo. Hapa wanaweza kuna advantage na disadvantage. Advantage ni kwamba wanaweza wakacheza kama mechi ya kawaida na wakafanya vizuri zaidi kuifunga Yanga. Lakini kama wataona hakuna hayo maumivu pia, halafu wasichukulie serious, basi wanaweza kukutana na kipigo tena. Yeah.
Neno lako kwa mashabiki kuelekea kwenye dabi?
Waende wakatulie, waangalie mpira, wa enjoy. Nafurahi siku hizi, unajua mashabiki zamani ilikuwa ikiwa dabi ni ugomvi, watu wanagombana, si wanafanyaje, lakini naona mambo siku hizi yamepungua, lakini kuna yale mambo mengine ya kuvunja mageti yale. Yale nafikiri na nyonge wangeacha, si ndio? Yaani sisi nchi yetu inasifika sana kwa kuwa na mashabiki wastaarabu. Tuna hadi mashabiki bora wa Afrika wako hapa Simba, si ndio? Kwa hiyo ni vizuri sana tukaangalia ile mechi tukiwa Tunafurahia mpira. Kufunga na au kufungwa ni kitu cha kawaida kwenye mpira na kijaanza leo. Ikitokea umefungwa, toka na masikitiko yako, nenda kapumzike nyumbani. Kama una furaha yako, pitiliza kwenye sehemu ambayo na mimi unataka kufurahi, lakini ukihakikisha pale uwanjani unatoka kwa amani, ambayo linakuwa ni jambo zuri zaidi kwa mpira wetu na kwa dabi yenyewe.